God. I said in the book of John, chapter 3, verse 8. The Bible says, "He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil." Hallelujah. The reason why we are reading this scripture,
Sababu ya kwa nini tunasoma kifungu hiki cha Biblia,
we want to destroy the devil's work.
Tunataka kuziharibu kazi za Ibilisi.
This was the purpose that God manifested Jesus to destroy the work of the devil.
Na hili ndilo kusudi ambalo Mungu alidhihirisha kwa Yesu ili kuzivunja kazi za Ibilisi.
There are a lot of works of the devil among the lives, in our lives.
Kuna kazi nyingi za Ibilisi katika maisha yetu.
Praise the living God.
Wetu asifiwe.
That's why we are fighting against the devil.
Na ndio maana tunapambana dhidi ya shetani.
This exactly shows that there is a war.
Hii ni dhahiri kwamba kuna vita bali vya roho.
And our fight is spiritually.
Na kupigana kwetu ni katika roho.
When you read in the book of Ephesians 6,
Unaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6,
Ephesians 6 from verse number, Ephesians 6 from verse number 10,
Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10,
the Bible says, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil. 12. For we wrestle not against the flesh."
Kwa sababu hiyo twaeni silaha.
Take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. We are like our soldiers.
Sisi ni majeshi
We are prepared to fight against the devil.
na tumeandaliwa kupambana dhidi ya shetani.
Praise the living God. So if you read again the book of Corinthians, I mean 2 Corinthians,
Wakorintho wa pili,
2 Corinthians chapter 10, verse 3.
Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3.
Nisaidie. Yaani unamfuata yeye tu.
From verse 3.
Usitikise.
The Bible says, "For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ."
Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Jua inasababisha nastopisha.
Maana silaha ngome tuki
Wrestling against the devil. We are fighting against the devil.
Kwa hiyo tunapambana dhidi ya shetani.
We are in the war.
Tuko vitani
And we are soldiers.
na sisi ni majeshi.
Amina.
We should always stand firm
Tunatakiwa mara zote tukiwa tuwe tayari
and to encourage ourselves to stand against the devil.
na kujitia nguvu ili kupambana dhidi ya shetani.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Without worrying anything.
Bila kuhofu chochote.
You take the word of God
Unachukua neno la Mungu na unasimama
and you stand and you fight against the devil.
na unapambana dhidi ya shetani,
Because we believe
kwa sababu tunaamini
in God.
katika Mungu
Praise the living God. We will win the battle.
tutashinda vita.
Finally, we are conqueror and more than conquerors.
Hatimaye sisi ni washindi na tunashinda zaidi ya kushinda.
Am I talking to somebody? Praise the living God. So what is the point of worrying?
Nini hoja ya kuogopa?
There is no any reason to be worried about.
Hakuna sababu yoyote ya kuogopa jambo lolote,
Because Jesus did it on the cross.
kwa sababu Yesu alimaliza yote pale msalabani.
He fought against the devil
Alipambana dhidi ya shetani
and he won the battle.
na alishinda vita.
Hallelujah.
Amen.
Because he won the battle,
Kwa sababu alishinda vita,
and we believe in him,
nasi tunaamini katika yeye,
we are going to win the battle.
tutashinda vita.
Nitaweka hapa katikati.
Praise the living God.
Nacheza hapa katikati. Na si ndio?
Praise the living God. When we talk the works of the devil,
Tunapozungumzia kazi za shetani,
amen, what is the work of the devil?
nini kazi za shetani?
It's already mentioned in the book of Ephesians chapter 6.
Tayari zimetajwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6.
Praise the living God. There are kings,
Kuna wafalme,
rulers,
kuna watawala
and there are demons.
na kuna mapepo.
Am I talking to somebody?
Amen.
Ninazungumza na mtu.
When you read in the book of Deuteronomy, the book of Deuteronomy,
Unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
Deuteronomy from verse 18,
Kumbukumbu la Torati sura ya 18,
verse 8, verse 9, and verse 10.
Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 8, wa 9 na wa 10.
The Bible says, when thou art come, asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini tunataka kujifunza haya? Kwa nini tunataka kusoma haya?
Why do we need to learn these things?
Hatufundishi kuhusu kazi za shetani,
We don't teach about the works of the devil,
ila tunaharibu kazi za shetani.
but we destroy the works of the devil.
Are we talking together?
Tunazungumza pamoja.
Biblia inazungumzia kuhusu kazi za shetani,
The Bible describes about the works of the devil,
na hizi ndizo kazi za shetani.
and these are the works of the devil.
Zinapokuwa Kuwa miongoni mwetu
When these are among us,
ni kikwazo kikubwa cha mafanikio.
it is a very restrictions, a high restrictions for prosperity.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Hallelujah. Hii ndio sababu Mungu alichukia kazi za shetani.
This is the reason why God hated the works of the devil.
Sababu zikiruhusiwa zinaleta uharibifu.
Because when allowed, it brings destructions.
Praise the living God. Hallelujah. Wakati tulipokuwa tunaomba,
When we were praying,
tangu tulipoanza maombi ya mwezi mzima,
from the time we started the prayers of a whole month,
we have been really fighting against the works of the devil.
tulikuwa tunapambana na nguvu na kazi za shetani.
Until now,
Mpaka sasa
we are still fighting against it.
tunaendelea kupambana nazo.
Hallelujah.
Amen.
Kazi za shetani.
The works of the devil.
Kazi za shetani zinaweza zikafanywa na mtu mwingine yoyote.
So the works of the devil can be done by anybody else,
Si lazima ufanye wewe.
not to be done by you.
Lakini kuna mtu anaweza kufanya kwa niaba yako.
But there are another one who can do them on behalf of you.
Na kama pengine ndani ya familia kuna mtu mmoja anafanya kazi za shetani,
And if maybe in your family there is a single person who do the works of the devil,
that same person will cause problem to the entire family.
mtu huyo huyo mmoja atasababisha matatizo kwa familia yote.
If there is a person that practices divination, sorcery in your family,
Ikiwa kuna mtu katika familia yenu anajihusisha na masuala ya uchawi,
your biological brother and sister,
ndugu yako wa damu,
hallelujah, it may cause problem in your family.
inaweza ikasababisha matatizo katika familia yako, na hilo ni tatizo.
That's a problem. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
As long as we have these such people in our family, that's why we still continue fighting every day.
Na kwa sababu tunakuwa na watu wa aina hii katika familia, ndio maana tunaendelea kupambana kila iitwapo leo.
In every family,
Katika kila familia
there is at least two or one person
kuna watu wawili au mtu mmoja
who practices this and evil things.
ambaye huwa anajihusisha na mambo haya maovu,
Praise the living God. Demonic worshippers.
waabudu mapepo.
Hallelujah. That's why we have among us those satanic altars.
Ndio maana tunakuwa na madhabahu za kishetani
And we call it family altars.
na tunaziita madhabahu za kifamilia.
We have been dealing against it day in and day out.
Tumekuwa tukipambana nazo ndani na nje.
Those are abominations.
Zote hizo ni ngome.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
Ndio maana unaposoma kwenye Wakorintho wa pili sasa sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 kuendelea, inaelezwa ni kama ngome inayoweza kuzuia mtu kwenda mbele.
That's why when you read in the book of Corinthians chapter 10 from verse 3, it has described it is just like abomination.
Unajua Katai kwamba nguvu za giza zipo. Nguvu za giza zipo.
You have to know that there is a power of darkness.
Ndio maana Biblia imeandika kwamba kuna nguvu za giza.
That's why the Bible has described that there is a power of darkness.
Amen.
Amen.
It should not have been recorded if it was not there.
Visingeweza kuandikwa kama visingekuwepo.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Because it is written
Kwa sababu yameandikwa
for us.
kwa ajili yetu.
So it is better we believe that there is a work of the devil.
Kwa ni vizuri tukaamini kwamba kuna kazi za shetani.
And the best thing that we should do is to stand against it.
Na moja ya jambo zuri tunatakiwa kufanya ni kupambana nazo.
Amen.
Amen.
Once we come to know that there is a work of the devil,
Unapojua kwamba kuna kazi za shetani,
the second thing is to stand and destroy the work of the devil.
jambo la pili ni kupambana nazo.
Knowing only is not enough.
Kujua tu haitoshi.
Amen. It needs somebody who is ready and can stand against it and destroy the work of the devil.
Inamhitaji mtu aliyepo tayari anayeweza kusimama na kupambana dhidi ya kazi za shetani.
Amina.
It doesn't matter where.
Haijalishi ni wapi.
It should be in the family level
Inaweza ikawa ni kwa ngazi ya familia,
or national level
au inaweza ikawa kwa ngazi ya taifa,
or an international level.
au kwa ngazi ya kimataifa.
There are altars.
Kuna madhabahu,
And these altars can hold people down.
na madhabahu hizi zinaweza kuwarudisha watu chini.
Whenever you want to stand, you find there is a restriction.
Unapotaka kusimama unakuta kuna kikwazo mbele yako.
Whenever you want to move ahead,
Unapotaka kuendelea mbele
you find there is an obstacle.
unakuta kuna kizuizi mbele yako.
Praise the living God. Whenever you want to do something,
Hata unapotaka kufanya jambo fulani
you strive a lot.
unapambana sana.
Hallelujah. Every step that you reach in your life, it causes a lot of war.
Kila hatua unayoifikia katika maisha yako unakuta imeambatana na vita kubwa.
It is a fight.
Unakuta ni mapambano.
There are people who are being used by the devil
Kuna watu ambao wamekuwa wakitumiwa na shetani
fighting against you.
ili kupambana na wewe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
This is very, very important to get to know.
Na hili ni jambo la muhimu sana kujua.
There are people who are being used as an instrument of the devil.
Kuna watu ambao wamekuwa wakitumiwa kama mawakala wa shetani.
You have to stand against them.
Unatakiwa kusimama na kupambana nao.
No matter whether it is your brother or sister,
Labda ni kaka yako au ni dada yako,
it doesn't matter whether it is your biological father or mother,
labda ni baba yako au ni mama yako
wa kimwili.
wa kimwili.
Praise the living God. You have to stand and fight against it.
Unatakiwa kusimama na kupambana nao.
Amina.
Praise the living God. What do you find? What do you find against? What do you find against?
Nini unachokipambania?
There are words existed in a spiritual realm.
Kuna maneno ambayo yako katika ulimwengu wa roho.
We fight against a negative spoken words.
Tunapambana dhidi ya maneno hasi yaliyozungumziwa dhidi yetu.
Praise the living God.
Amen.
And those words were spoken with people who are Got high rank.
Na maneno hayo yalizungumzwa na watu ambao wamepata mamlaka,
Maybe in a family level,
labda ni kwa ngazi ya kifamilia,
your father and your mother
baba yako au mama yako wa kimwili
went to the wizard
walienda kwa wachawi,
and offered sacrifices.
walienda kwa mizimu na kutoa sadaka,
And they offered those sacrifices for the entire family.
na hizo sadaka ni kwa ajili ya familia yote.
And there are those who went to the witchcraft.
Kuna wengine waliokwenda kwa waganga wa kienyeji
Hallelujah. And they offered there their sacrifices.
na wakatoa sadaka huko,
They shed the blood.
walimwaga damu,
Maybe they killed goat.
labda waliua mbuzi
Maybe chicken.
au kuku,
Whatever they were required to do,
chochote walichotakiwa kufanya
they did.
walikifanya.
They connected the entire family to satanic altars.
Waliunganisha familia yote katika madhabahu za kishetani,
And the entire family was manipulated by the power of darkness.
na familia yote ikawa inaongozwa na nguvu za kishetani,
And they spoken the strong words like a covenant to the devil.
na wakazungumza maneno magumu kama agano dhidi yao na shetani,
And all the entire family was sold out to the devil.
na familia yote iliuzwa kwa shetani.
So now the time has come.
Kwa hiyo wakati umefika,
You need to be released.
unatakiwa kukombolewa
Because of the work of Jesus.
kwa sababu ya kazi za Yesu.
Jesus went on the cross.
Yesu alikwenda msalabani, aliimwaga damu
He shed the blood to destroy the covenant of the devil.
ili kuharibu mamlaka za shetani.
I want to talk to somebody.
Ninazungumza na mtu
Hallelujah. To destroy the work of the devil.
kuziharibu kazi za shetani.
When you talk about the work of the devil,
Unapozungumzia kazi za shetani,
Jesus knows exactly what is the work of the